Naam, kwenye headline leo tumtazame Mwalimu Julio ambaye ni kocha pia, amewahi kuhudumu Mwadui, amewahi kuhudumu Simba na timu ya taifa Tanzania akiwa kwenye benchi la ufundi. Tumtazame kwa uzuri hapo Damiano, kwa ufupi sana.
Ndio.
Mwalimu Julio ametoa kauli ambayo si mara yake ya kwanza kuzungumza kauli nzito kama hizo, lakini ameonekana mara nyingi kuwaponda sana walimu ambao ni wageni, huku akisema kwamba kuna thamani ambao walimu wazao hawapewi.
Mm. Mm. Mm.
Kauli ambayo amezungumza hasa akisema kwamba Gamondi yeye kwa kuwa wao akina yeye binafsi Julio, mwenzake Morocco na wengine wale Mgunda pia ambao walikuwa kwenye benchi la ufundi hawakuifikisha Stars pazuri, na Gamondi ana kiwango zaidi yao atawafikisha fainali.
Morocco, Mgunda, Mm.
Yaani kauli imekaa kama
Nusu fainali anasema.
nusu fainali, kauli imekaa kama kinani fulani hivi,
Mm. Eh, kauli tata.
kimajungu fulani hivi. Kauli kama hii kwa mwalimu mkubwa kama Julio inatoa taswira gani hasa kwake na kwa taifa?
Eh, ndio. Yes, nadhani kitu kimoja ambacho kinaendelea ni kwamba nadhani atakuwa na presha kubwa sana. Unajua hamna ambaye hahitaji kazi, na ukipata kazi wanakuambia fanya kazi. Ukiacha kazi kupata kazi ni kazi. Sasa kwa mwalimu Julio nadhani ni pressure, hasira ambayo anayo, na si jambo dogo kuweza kuachishwa kazi kwenye benchi la ufundi wa timu ya taifa na kuletwa mwingine. Ukimsikiliza maneno yake tu yanaonyesha dhahiri kwamba mwalimu hakubaliani na kile ambacho TFF na bodi ya ligi wamekifanya. Ni maamuzi magumu ambayo wameyafanya kuweza kuachisha kazi wazawa na kuweka mwalimu mpya Miguel Gamondi. Uwezo wa Gamondi tunaujua, obviously tunaujua, na ana status kubwa na profile kubwa ambayo amepita nayo na mpaka leo hii kitu ambacho anakifanya kila mtu ana appreciate. Kwa Julio kuja hadharani na kutamka kitu kama hicho sidhani kama kinajenga, kwa sababu unazungumzia AFCON yenye mataifa zaidi ya 10 ambayo yamewekeza mpira na wachezaji wao wanacheza nje, Ulaya, Asia, wapi. Kwa hiyo unapokuja kusema Taifa Stars watafika nusu fainali inamaanisha kwamba wewe yani ni kama si sehemu, yani unajitoa, ni kwamba ni kama kejeli fulani hivi, kauli tata ambazo hata mtu akisikia anasema kweli kama kuna hasira ndani yake.
Kama si sehemu.
Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa ni wakati sahihi wa yeye kuzungumza haya. Ukiangalia sasa hivi na yeye ni Mtanzania, anatakiwa kusupport team, kuiombea timu mazuri ili iweze kufanya vizuri. Wewe kujitoa na kucriticize hivyo haileti maana nzuri kama Mtanzania, haileti maana nzuri kama professional coach ambaye unakabidhiwa na umeshawahi kuvinoa vilabu vingi hata timu ya taifa. Kwa hiyo kwangu kwa kauli ile sikubaliani nayo, kwa sababu alitakiwa azungumze vizuri kuonyesha ushirikiano baina yake na wote na benchi la ufundi ambao hawapo sasa hivi.
Okay.
Kwa benchi la ufundi ambalo lipo sasa hivi linawakilisha timu kule nchini Morocco kwenye mashindano haya ya AFCON 2025.
Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama ni kitu kizuri ambacho wamekizungumza. Kwangu naona ni jambo ambalo litaleta utata sana, ndio maana ametrend kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kauli yake hiyo. Kwangu nadhani si jambo la kiungwana.
Lakini kabla hiyo kauli pia alishawahi kuulizwa na akazungumza, aliulizwa kwamba mwalimu, vipi kuhusiana na kikosi ambacho kimeitwa hasa ambacho kilienda kucheza na pasi na shaka ilikuwa Kuwait katika mchezo ule, akasema watu kama tungesema direct kwamba hii match ama hii team, hii squad ambayo imeenda imeitwa na mwalimu Morocco, watu wangeitupia maneno mengi sana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa hivi kwa kuwa watu wanadhani ameita Gamondi, hawana mambo mengi sana, wakati hii squad ameita Morocco kabla, akazungumza kama vitu kwamba yeye hii squad nini, akazungumza vingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Hii ni hulka ambayo pengine anao mwalimu Julio.
Mm.
Nini afanye hasa kujenga umoja?
Ndio.
Tunajua timu ya taifa ni ya wote. Wachezaji wataitwa, huyu ataachwa leo, kocha atachaguliwa huyu, atawekwa huyu.
Mm.
Nini akifanye Julio kupunguza hizi sintofahamu hasa mtandaoni na kuonekana kama timu ya taifa ina matabaka?
Kitu kikubwa ambacho kwanza anatakiwa kukifahamu, yeye ni mtu mkubwa, ana profile kubwa Tanzania na Afrika kwa ujumla, uwezo wake ni mkubwa sana wa kufundisha vilabu.
Yeah.
Tumemwona katika majukwaa mengi sana ya kimichezo akiwa ni muasisi, lakini pia akiwa ni mwalimu ambaye anatoa elimu kwa vijana. Kwangu nadhani imekuwa ni kawaida sana kwake kutoa kauli kama hizo ambazo zinaleta tafrani na taharuki katika jamii. Kwa mwanamichezo ambaye anajua mpira na anafuatilia na ni mdau wa soka kweli kweli, huwezi kuja hadharani na kuzungumza kitu kama hicho. Utaonekana tu unapinga maamuzi ya Ya uongozi ya TFF na bodi ya ligi kwamba wao kufanya machaguzi yale ambayo wameyaona ni sahihi kwako yeye kwamba sio sahihi na wamekosea, ndio maana yake. Lakini cha kumkumbusha tu mzazi wetu huyu baba yetu kwamba anatakiwa awe na umoja, ajue kwamba kama taifa tunatakiwa tusupport. Leo unaweza kufanya kazi na kesho unaweza ukawa haupo kwenye sehemu ya kazi. Hiyo yote inajenga na hiyo yote ina maslahi mapana ya nchi. Kwa hiyo kwangu nadhani vitu kama hivi angeachana navyo na kuweza kuonyesha ushirikiano kwa timu na kwa uongozi. Pengine atakuja kuwa sehemu ya head coach. Sasa akija kuchaguliwa yeye kuwa hivyo na wengine wakaja wakasema hivyo, utajisikiaje? Kwa hiyo viatu vya mwenzako vivae wewe, afu utaona kwa jinsi gani unavyokuwa unajisikia.
Exactly. Okay, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na Mwalimu Julio ndani ya headline. Kwa sasa moja kwa moja tuingie ndani ya box.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.